Kwa maisha ambayo tunaishi saa hii, kuna vitu vingi ambao ziko ndani ya hiyo sufuria vinachemka kwa maisha ambayo tunaishi. Ukiangalia kwa jamii yenyu hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa jamii yenyu kuna ulevi inakukosesha amani. Kwa jamii yenyu kuna watoto ambao wameenda njia ingine, ukijaribu kulala haupati usingizi. Kazini unasukumwa. Na neno la Mungu linatuambia kwamba chochote tunachofanya tufanye kwa moyo, tukijua kwamba tunamfanyia Mungu si mwanadamu. Lakini uko pale kazini, badala ufanye kazi kwa amani ukijua unamtumikia Mungu, kuna pressure iko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii wazazi, watoto ndio hawa. Naona hata Glenn amekuja, Give amekuja, Maxwell ndiye alikuwa amekuja last week. Mzazi huko unakaa wakati wote uko na wasiwasi, ni hiyo pressure iko. Bwana Yesu asifiwe. Hujui mtoto wako ako aje, utaitiwa saa ngapi, niko na pesa. Kwa hivyo mzazi saa hii ni kama kutakuwa tunakaa na pesa wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mengi ambayo inatusonga mawazo. Kama saa hii nilikuwa nasikia wanaongelea mental health. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini inafanyika kwa akili zetu saa hii? Akili za wanadamu ziko na mambo mengi. Badala ya ufanye kile ambacho yaani inafaa, unaenda pande huu mwingine. Ni pressure ambayo iko. Wanafunzi ni ile pia pressure. Hata shule fulani si wamefanya, kwani sisi tukae shuleni? Hata sisi tufanye nini? Tuende nyumbani. Hata sisi tuchome kama wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shule wasichana waliandika barua, alafu wakachora hapo na kiberiti leo. Ni wasichana, ni nani anatumikia, nani anafanya kazi ndani ya akili zao ama mioyo zao? Pressure ambayo iko. Hii pressure tutaituliza aje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pressure, hiyo sufuria ukifungua tu hivi mara moja itakuchoma. Karibuni wageni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pressure ambayo tunasema wachana na ile ya sufuria, hii ambayo tuko nao. Utaenda tu ama kama ni kwa mtoto, utaenda uanze kumpiga, wewe kwa nini unafanya hivi na hivi, utafanya aje? Bwana Yesu asifiwe. Tutahandle aje hii mambo ambayo inatukuta? Tutafanya aje kama Wakristo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pressure iko, sasa hii ukikaa hauna amani, unasikia mume ameua mke, mke amejifungia akajichoma na watoto. Mambo ambayo inatendeka, mambo ya kufinya mioyo. Na sana sana hii mambo inatendeka kwa sababu gani? Tuko na uoga. Badala utafute njia, unaona mtu amefanya kitu, tutafute tu ujasiri, tuombe Mungu atuondolee uoga. Tutafute njia ya kuhandle mambo ambayo inakuja. Tunapomuomba Mungu atatuondolea uoga, atatupa hekima. Unaona kwamba najua kwamba kuna mambo ambayo inafanyika inanifinya, lakini badala ni face na ihepa. Lakini nikiomba Mungu atanipatia hekima ya kuiface. Bwana Yesu asifiwe. So kwa maisha ambayo mambo ambayo yanaendelea, na maandiko inatuambia kwamba tusiogope. Mungu anatuambia tusiogope. Kuna pahali ambao niliona ni verses mingi kwa Bible inasema tusiogope, kwa sababu mambo mengi yanatendeka ni ya kutuogopesha. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Isaiah 43. Tutaanza na mstari wa kwanza. Isaiah 43, tutasoma mstari wa kwanza. Tuone inatuambiaje.
Isaya 43 mstari wa kwanza anasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alituma kupitia kwa nabii wake Isaya na amwambia Yakobo ya kwamba yeye ambaye alimuita kwa jina lake anamjua. Bwana Yesu asifiwe. Na anamwambia asiogope. Kama vile sasa leo hii tuko na uoga ndani ya maisha yetu. Hujui vile tumekaa hapa, ukitoka hapa ukienda nyumbani hujui nini unaenda kutana nayo. Mambo yamekuwa ya kuogofya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa barabara hata ukitembea, nakumbuka sana sana 2007 ndio tulikuwa tunaogopa. Tulikuwa tunaenda kanisa kule Reri. Ukitembea hiyo wakati kulikuwa na mambo ya Wajaluo na Wakikuyu.
Vita hiyo. So tulikuwa tunaenda hiyo njia ya Kibera pale, tulikuwa tunaenda, ukitembea lugha ilikuwa ni Kiswahili na unaangalia nani anakufuata. Unaogopa kuongea mtu akikufuata kwa sababu hujui ni nani anakuwazia nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini damu ya Yesu inaweza, ilimaliza hiyo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anamwambia Yakobo ya kwamba asiogope. Na sisi leo hii Mungu anatuambia tusiogope. Huyo mtoto ambaye unamuona unajaribu kumuongelesha, anakataa kukusikia ama hata unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pahali imefika ya kwamba watoto ndio wana control sisi wazazi. Kuna siku kwa nyumba yangu niliambiwa, mimi napenda kupiga kelele, ukifanya kitu mimi sijui kunyamaza, nakataza. Nikaambiwa, mam, si hata wewe usikie. Wewe unataka tu sisi tukusikie na wewe usitusikie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kusikiza. Hata kama sisi wazazi tunakuanga right, lakini pia kuna wakati ambao unasikiza. Marion aliniambia, mam, hata wewe tusikize sasa, nisikie. Nikamsikiza. Na wakati nilimsikiza, ukweli mzazi unaonanga kumbe unapiga kelele yenye haifai. Sasa mzazi huwezi jionyesha uko wrong, bado utajiprove to right. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiogope. Ile mlima ambao unaona iko mbele yako, usiogope. Kwa sababu Mungu anaenda kukupigania. Ni amesema usiogope. Kama zamani, si zamani hata saa hii, kuna mtu anasema, kwa familia yetu ununue gari. Ukinunua gari utakuwa wapi? Sitakumalizia kwa barabara. Unaogopa kwa nini? Na hivi vitu vyote ni Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope, tuwe na moyo wa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Uoga mara mingi inakuja tunapoangalia mambo ya zamani. Unaangalia kwa familia yetu mimi ndio nitasomesha mtoto, hakuna mtu anasoma. Wale walikuwa wanajaribu kupeleka watoto shule wanaharibiwa, wanauliwa, kunafanywaje? Kwa hivyo unakaa tu kwa hiyo uoga, una dwell on your past. Badala upersist usonge uende mbele, unabaki tu pale kwa hiyo. Kwa hivyo wewe msingi wako unajenga kwa ile mambo ya kale. Sisi kwetu hatujengangi nyumba mzuri, sisi kwetu hatuwezi nunua gari, sisi kwetu hatuwezi fundisha watoto, sisi kwetu hatuwezi kufanya jambo fulani. Wengine wanasema hata kwetu hatuwezi okoka kwa sababu Guka alisema tufanye hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe na uoga, tutoke kwa ile mambo ya zamani, tukuwe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni ile ambayo tumesoma ya kwamba tusiogope. Kwa hiyo kitabu cha Isaiah 41. Alafu tutaingia kwa kitabu cha hiyo tu kitabu bado tutaenda kwa verse 18 alafu na 19. Tuone Mungu anataka tufanye aje. Kama tusipoogopa, tukiacha uoga sasa tutafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Verse 18 nasema aje? Sio hapo mwinjilisti. Isaiah 43. Inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatuambia kwamba ile uoga ambao tumekuwa nayo, tukishaiondoa, tusiyakumbuke ile mambo ambayo tumekuwa tukidwell ndani. Tukisema kwetu hakuwezi fanyika hivi. Tukisema ya kwamba fulani alinikosea siwezi msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamama tunakuanga na kompyuta mzuri, unakumbukanga mpaka mambo ya 20 ngapi? 2011 ama 2002. Unakumbuka ulinifanyia hivi. Kwa hivyo umeshikilia tu ile makosa mtu alikufanyia, umekataa kumsamehe. Bado umekwama tu nayo. Na Mungu naye anakuambia usiyakumbuke, wachilia hiyo yote. Ni wakati wa kuachilia ili Mungu akakutendee jambo jipya. Mungu anakuja, anataka kukubariki. Anakuta bado nimeshikilia tu pale. Fulani alinifanyia hivi. Mama Chacha aliniambia hivi. Nimekwama tu na hiyo, nimekatalia. Badala niwachilie ili Mungu apate nafasi aingie ndani mwangu. Anataka kunibariki. Anataka kunitembelea. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuniponya, lakini nimekwama tu. Nimekataa na ile, nimekataa kuachilia. Ni wakati wa kuachilia, tujiachilie kwa Mungu. Tusiogope, kwa sababu ingine inakuanga tunaogopa. Nimekwama na hii kitu nilipewa na babu yangu, nikikataa kuachilia nikutaenda aje? Nitakaa tu nayo, niliambiwa nisiwahi wacha hii. Nitakaa tu nayo hii ndio sababu niko mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo hii sasa kukisemwa tu wamama hapa watoe watoto manguo. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tu saa hii tuseme tu, tusimame tu kwa hii madhabahu tutoe watoto nguo. Bwana Yesu asifiwe.
Tutaona maajabu mpaka tushangae kama tuko kwa kanisa. Kuna miungu inalinda watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miungu inalinda watoto, na huyo mtoto umemleta hapa kwa madhabahu, pastor amemweka wakfu. Ulikuwa unamleta wa nini kama kuna Mungu wako ambaye anajua kukulindia? Tutoke kwa hizo. Tuache mambo hiyo ya zamani. Tusiyakumbuke mambo ile ambayo tulijenga msingi yetu ambayo haitupeleki mahali popote. Mungu anataka kututendea jambo jipya. Mungu anataka kukupatia uzima. Labda umefunga mtoto vitu kwa mwili zinamzuia tu amani. Mtoto anakuwa tu akikuwa kisirani, akiingia tu kwa kanisa analia tu vingine kwa sababu ya vitu zingine. Hizo vitu ni za huko kwingine na wewe umemleta mahali hapa. Zinapelekana. Kuna uhusiano kati ya nuru na giza. Iko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wa to let go. Wachilia. Achilia. Ile ambayo umekuwa ukikwama nayo, achilia. Mungu anataka kutendea jambo jipya kwa sababu yeye ni mwaminifu, yeye ni mpole. Ati ukikataa nayo kwa sababu yeye ni mpole, ukikataa anakuacha tu kaa vile unataka. Lakini ukikubali naye anakutembelea, anakutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi hii ya leo tujiachilie mbele za Mungu. Tunapoomba, tuombe Mungu akatusamee kwa sababu ni vingi ambavyo tumekwama nazo. Tumekataa kuyaachilia. Tunakumbuka tu vile nilifanyiwa last year, vile mwalimu alifanya mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nishaitwa shule, naitwa na mwalimu na niambii nini, lakini siku yenye nilifika ile mambo mwalimu alinionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Nilikasirika, nikapiga mtoto wangu mpaka nikaambia mwalimu, mimi kwangu hakuna tabia kama hii, na mnaniambia ni kwangu nimemfundisha, ametoa hii tabia shule. Niliwaambia ni huko ametoa, kwa hivyo ninawawachia. Na unajua amepewa suspension, napewa niende na yeye nyumbani. Niliwaambia sitaenda na yeye. Huyu nitawaachia, mtabaki na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia tu inatuambia mtoto, teacher anapenda kutuambia, mtoto mwerevu ni wa, lakini mjinga. Sasa ile kumetokea na kesi shule, mama ndio anakuanga. Mama analia. Mama anaongeanga mpaka maneno ingine saa ingine inalaani mtoto. Tuyavute hiyo, tuombe msamaha wakati mwingi, wakati mbele za Mungu. Kwa sababu unapitianga machungu ukikumbuka ile ambayo umeyapitia. Na ndio maandiko inatuambia tusiyakumbuke, tuyaachilie. Tuachilie ile yote ambayo umemeai atanena kwa sababu ya watoto wako. Mama wakati mwingine unapitia machungu na mzee ambao unaishi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ni bwana yako, lakini ile mambo anakutendea ni machungu. Kwa hivyo tunakaa tu tumeshikilia. Maandiko inatuambia tusiyakumbuke. Forgive and forget. Tuachilie ili Mungu akaweze kututendea jambo jipya. Mungu anataka kubadilisha labda hiyo maisha yenu, ile ya machungu toke mahali pale ukakuje kwa maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Naomi alikuwa na machungu wakati alipoteza mume wake, akapoteza watoto wake, akasema wacha turudi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Arudi huko alikuwa ametoka kwa sababu ya uamuzi wa mzee wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunafanya uamuzi ambaye inatuletea majuto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaporudi kwa Mungu, Naomi alirudi. Akirudi alikuwa na uoga. Alirudi watu wake wakimuona anamuita Naomi, anawaambia msiniite Naomi kwa sababu niko na uchungu. Lakini kwa hiyo mauchungu najua ya kwamba alitubu, alijirudia. Alafu Mungu akamtendea jambo jipya kupitia kwa Ruth. Kwa sababu hata wakati walienda huko kwenye walipitia hayo machungu, watoto wake waliweza kuongeza jamii. Alipatana na Ruth. Na kwa hiyo kwa sababu ya Ruth Ruth na Naomi kukuama pamoja, Mungu alitenda jambo jipya. Ruth akaweza kukombolewa, wakapata mume, akatoka kwa ile machungu, na kwa hiyo familia ndio Yesu alipatikana. Kwa hivyo tuachilie ambayo inatushika, ile ambayo tunaona ni machungu, ile ambayo labda unaona tu ni mzuri kwako, omba Mungu ukatende mapenzi yake. Kwa sababu sisi ni wanadamu, hakuna ambaye ako perfect. Naweza kuona labda mimi niko perfect na ukiniangalia unasema na huyu mama naye anafanyanga hivi na ako hivi. Hakuna aliye mkamilifu. Turudi mbele za Mungu, tukatubu, tukaombe Mungu atusamee. Na Mungu tunapojiachilia, tunapoomba msamaha mbele zake, anatupatia nguvu mpya tunapomngojea. Anatutendea jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo tujiachilie kwa Mungu, tuache yote. Hiyo moyo ambayo inakuanga ngumu. Najua inakuanga ngumu, kwanza wazee ndio wanakuanga na hiyo moyo ngumu. Mzee kusamehe ni ngumu kabisa. Mama ni rahisi. Kwa sababu mama akiongea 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 inamtoka. Isipokuwa tu bado ataiongea siku nyingine, hata kama aliongea ikatoka, ataiongea siku nyingine.
Lakini wazee wanakuanga na moyo ngumu, moyo wa chuma. Alafu kuna mwingine hata akifanya makosa hata ongei. Akishasema na amemaliza, kwa hivyo upige kelele, uruke juu, ufanye nini, yeye ameshasema na ni final. Utafanya nini? Utadu? Na ni wako. Ni kuomba Mungu akupatie neema. Tulifundishwa last week kuhusu upako. Upako ni neema ya kustahimili, ya kutembea na Yesu. Unapotembea na Yesu anakupatia huyo moyo wa kuvunjika na kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nitafika mahali pale, labda kama kuna mtu ana swali tunaweza jadiliana, kama kuna tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kunaweza kuwa na mtu ako na swali, kwa sababu hata ya malezi saa hii imekuwa na mambo mingi. Unapolea tujifunze kusikiza watoto wetu, tuwasikize na tuongee. Hata Biblia inatuambia tusikize sana kuliko kuongea. Tuwe wasikilizaji. Utakuwa msikilizaji wa neno, utasikia ile mambo ingine, lakini usikuwe mwepesi wa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Tukisikiza watoto wetu alafu tusemezane. Lakini hata wakati unapomsikiza ukumbuke wewe ndio mtu, wewe ndio mkubwa, wewe ndio mzazi. Wakati hata mnaongea hiyo, ukimsikiza ujue wewe ndio mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwaulize maswali wakati mwingine, kwa sababu tunaachilia tu watoto wetu wanakuwa tu. Mwingine wakati nilikuwa nasoma, kuna mvulana mmoja, yeye alikuwa shule nyingine, ilikuwa shule ya boys, lakini mashule zikiwa karibu mnajuanga nini inatendeka. Mtoto ametoka kwa familia ya Wakristo, alafu anaona mambo inatendeka shule ya hapendi. So akatoroka akaenda nyumbani. Mzazi anamuuliza, kwa nini wewe hutaki shule, unatoroka, hutaki kusoma? Kumbe ni ile maneno yenye mtoto ameona huko si mzuri, anafosiwa kwa mambo sio mzuri. Mzazi anamchukua anamrudisha tena, anamrudisha ukimchapa kwa sababu hutaki kumsikiza. Usimuulize maswali nini ni mbaya ndio sababu imekuwa hivi. Mzazi anaona tu wewe hutaki shule na yeye amelipa pesa yake. Bwana Yesu asifiwe. Pesa sio kila kitu. Unaweza kuwa umelipa pesa na hakuna amani. So mzazi akarudisha mtoto wake shule. Kumrudisha ni vijana walikuwa na mforce kuvuta bangi, na huyu mtoto anatoka kwa familia ya Kikristo, anajua hapana, hivi si vizuri, siwezi fanya. So wale wengine bado wanaendelea kung'ang'ana naye, anakataa. Siku moja hao vijana wakachukua bangi na sigara na nini wakamuingiza kwa mdomo. Huyu si kwa sababu anajua hii kitu si ya mwili yangu, anakataa. Akijaribu kutoa, alichukua kijiti, wakasukuma ikafika hapa ikakwama na hiyo kijiti. Mwishowe mzazi unaitiwa nani? Kwa sababu ulikataa kusikiza. Hata ungeuliza, ni vizuri kuuliza. Ingawaje sisi wazazi tunaonanga tuko right, tuulize saa zingine. Ni vizuri kuuliza tujue ni nini mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama saa hii taifa imetangaza ya kwamba dialogue ya wazazi pamoja na wanafunzi na walimu. Kanisa iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tumrudie Mungu. Tumrudie Mungu, anaenda kutendea jambo jipya. Ataikomboa taifa letu, atakomboa watoto wetu. Barabara zetu ndio hizo, hospitali ndio hiyo. Kila pahali kuna miinuko. Magonjwa ndio hii imekuja. Kwanza ugonjwa mwingine inaitwa kansa, sijui ilitokanga wapi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapitia machungu. Turudi mbele za Mungu, tusiyakumbuke mambo ya kale. Tutubu, tuvunjike mbele za Mungu. Yeye ni mwaminifu. Anasema njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Unapokuja kwake ukijiachilia, atakutembelea, atakubariki, atakuponya, atakuinua, atakutendea mambo mengi makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nitafika tu mahali pale mkaweze kubarikiwa.